Yes, kwa wale ambao mpo kwenye nchi zinazozungumza Kifaransa, basi mimi nikuambie tu kwamba bonjour. Lakini kwa wale waliopo nchi zinazozungumza Kiingereza, let me tell you, let me greet you, how are you doing? Kwa wenzangu na mimi Bongo Tanzania, mambo ni aje ni aje, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na nchi zote zinazozungumza lugha ya kimataifa bwana. Kiswahili kwa hivi sasa ni lugha kubwa. Habari kubwa kwenye michezo ni mafanikio ya Young Africans ambao wameibuka kuwa namba 2 kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya CAF Confederation Cup ambayo imehitimishwa kwa fainali nzito kati ya Young Africans na USM Alger. Young Africans wanapambana kwa machozi na damu, wanaibuka na ushindi wa bao 1, lakini bado wanashindwa kutoboa kwa sababu USM Alger walivyofika kwenye uwanja wa Mkapa waliibuka na ushindi wa bao 2-1. Kwa hiyo aggregate kwa sasa ikawa inasomeka ni bao 2-2, lakini USM Alger wanatoboa kwa bao la ugenini. Sasa mara baada ya kwamba mtanange huo umetamatika, mchambuzi wa soka nchini Tanzania ambaye pia amewahi kuitumikia klabu ya Young Africans Amri Kiemba ameweza kutoa mtizamo wake kuhusiana na mtanange huo, lakini vile vile kuweza kuwashauri Young Africans mambo ambayo kwa hivi sasa wanatakiwa kuyatizama kwa makini ili kuhakikisha kwamba wanalinda ubora ambao wameuonesha. Kwanza kabisa Kiemba amewapongeza Young Africans kwa kuweza kuweka rekodi mpya barani Afrika na kuweza kuthibitisha wazi kwamba soka la Tanzania sio kama la miaka 10 iliyopita. Kwa hivi sasa soka la Tanzania ni bora na wanastahili kuwa walipofika. Sasa kitaalamu ni kwamba Young Africans walifanikiwa kutawala game katika maeneo mengi, hasa eneo la defense line ambalo Young Africans walijitahidi sana kuzuia mashambulizi ya USM Alger. Eneo la midfield, Nabi naye pia aliweza kuhakikisha kwamba anawazuia vyema. Kocha Nabi kwa kushirikiana na wachezaji wake alihakikisha wanazuia vyema mipira ya hatari kutoka kwa USM Alger. Lakini eneo la forward line Young Africans, japokuwa zipo nafasi walizotengeneza na wakashindwa kuzitumia, lakini bado huwezi kusema forward line yao ilikuwa butu. Badala yake ni kwamba na walikutana tu na kashikashi nzito kutoka kwa mabeki wa USM Alger. USM Alger wenyewe walikuwa wanacheza sana objective football, kwa maana kwamba walikuwa wanacheza mpira wakiwa wanajua kitu gani wanacho kitafuta. Ndio maana walionekana kutokuwa na pressure kubwa mbele ya Yanga. Lakini hata kipindi cha pili wao bado waliendelea kudefend, wakiamini kwamba kama Young Africans wangepata bao la pili, basi ingewalazimu wao kusaka bao la angalau watoke 2-1 ili waweze kwenda kwenye hatua ya penalty, lakini wao kwa sababu walikuwa na malengo basi wakaishia kuweka kupaki basi. Lakini yote kwa yote ni kwamba Young Africans wameonyesha ubora mkubwa mbele ya USM Alger na wamethibitisha kwamba kwa hivi sasa ni klabu bora barani Afrika. Sasa Young Africans wao wenyewe wamejikopesha deni ambalo wanatakiwa kulilipa kwa sababu binadamu akijiwekea daraja fulani, ni muhimu kuendelea kulinda kufikia kwenye hilo daraja. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Yanga wenyewe katika misimu inayokuja wanahitaji kufika hatua ya fainali na ikiwezekana kabisa kuchukua kombe, kwa sababu kama amefika hatua ya fainali kwa msimu huu itakuwa ni aibu kubwa msimu unaokuja waweze kuishia kwenye hatua ya makundi au hatua za awali. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watahitaji kupambana zaidi ili kuweza kufikia hatua ya fainali. Lakini ili waweze kufika huko ni muhimu kuendelea kuongeza kikosi, kuboresha kikosi cha Young Africans kuanzia washambuliaji na hata kwenye eneo la center forward na hata backline.
Kwa hiyo hawawezi kuepuka hilo na wanabidi kuwa makini, kwa sababu msimu unaokuja pia au dirisha linalokuja la usajili, wachezaji wengi wa Young Africans wanaweza kaondoka kwa sababu wameonyesha kiwango bora na wametizamwa na timu nyingi barani Afrika na hata nje ya Afrika. Mfano mzuri kama golikipa Djigui Diarra, mshambuliaji Fiston Kalala Mayele wa backline akina Mwamnyeto na Dickson Job na wengine wengi. Young Africans imekuwa na wachezaji bora ambao wanakuwa wanatizamwa kwa jicho la pili na timu nyingine kutoka nje ya Tanzania. Kwa hiyo wanalo deni la kuhakikisha kwamba wanakuwa wanawalinda hao wachezaji ili waje kuwasaidia kwenye msimu ujao. Lakini vile vile mtihani mwingine walionao ni kuendelea kumlinda kocha Nasreddine Nabi ambaye ameonekana kuwa bora na mifumo yake kutosomeka na hata timu ambazo wengi wanaamini kwamba ni bora sana barani Afrika, lakini wanapokutana na Nabi hakika huwezi kuamini ambacho anakuwa anakileta. Yote kwa yote, mtazamaji wa Umela Media, nikwambia tu kwamba endelea kuifuatilia kila kinachokutokea, nitakuwa na kujuza kupitia hapa hapa. Nipe maoni yako, unaonaje maendeleo ya Yanga na wanazungumzaje mafanikio ya Yanga kwa msimu huu hapa? Niandikie eneo la kutolea maoni hapo, halafu mambo yatakuwa vizuri kabisa.